Wasia wa mwisho wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mapya ambayo kwamba tutaelezana, bali ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu aliyosema, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minina, nakumbusha ama kwa hakika ya ukumbusho utawanufaisha wenye imani. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameanza kuugua maradhi ya kumuondosha duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapambana na maradhi ya mwisho, maradhi ambayo kwamba ndiyo sababu ya kumuondosha juu ya mgongo wa ardhi. Anapitia changamoto, anapitia hali ngumu katika maradhi kama hayo. Sahaba wa Mtume kwa jina la Abdullah ibn Mas'ud anafunga safari mpaka kwa nyumba ya Mtume sallallahu
Alayhi wasallama. Akifika kwa nyumba ya Mtume anaishuhudia hali ya Mtume na Mtume anavyopambana na maradhi yake. Anauweka mkono wake kwenye kipaji cha uso cha Mtume, anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, kaannaka tu'aku wa'akan shadida, kwa hii hali ambayo kwamba ninakuona ndani yake inaonyesha unaugua maradhi mazito. Mtume akamjibu sahaba Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, ajal, ni kweli, ni kweli mtume wako anapitia hali ngumu. Mtume akamweleza Ibn Mas'ud, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi Mwenyezi Mungu ashanikadiria, ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu ashaipitisha, ni kadari yake Mwenyezi Mungu. Mimi mtume wenu ninapougua ni mfano wa maradhi ya watu wawili miongoni mwenu, Allah ananipatia mimi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma salihun fal-amthal wal-amthal, watu wanaopata mitihani mizito, watu wanaopata mitihani migumu, kwa sababu sunna ya Mwenyezi Mungu sunnatu rabbaniya, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akikupenda anakupa mitihani. Hiyo ndio ishara Mwenyezi Mungu anakupenda, kwa sababu anakuandaa na akhira. Dunia ni mapito, leo tupo, kesho hatupo. Mwenyezi Mungu akikupenda anakupatia mitihani, na hiyo mitihani ndiye anakuandalia malipo makubwa kesho siku ya Kiyama. Malaika watakuwa wanawaingilia watu wa peponi, wanawaambia salamun alaikum bima sabartum, amani juu yenu enyi watu wa peponi kwa yale ambayo kwamba mliyasubiria duniani. Mtume anamjibu Abdullah ibn Mas'ud, anamwambia inni uaku kama yuaku rajulani minkum, mimi mtume wenu naugua kama watu wawili miongoni mwenu wanavyougua. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume anapitia uzito kama huo, uzito wa maradhi ya mwisho kumwondosha duniani. Anauweka mkono wake ndani ya chombo chenye maji, Anafuta uso wake na huku anasema la ilaha illa Allah inna lilmaut la sakarat, la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Anampwekesha Mwenyezi Mungu, anampwekesha Allah, anasema la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Inna lilmauti la sakaratin, ama kwa hakika mauti yakimpata mtu, mtu anahisi ame
Na swala na wale ambao kwamba imemiliki mikono yenu, nguvu zake zinapungua, sauti yake inafia. Tena akipata nguvu ya sauti anarejelea as-sala as-sala wama malakat aymanukum, umma wangu shikamaneni na swala, shikamaneni na swala na wale ambao kwamba imemiliki mikono yenu. Ndugu Waislamu, huu ndio ulikuwa wasia wa mwisho wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Anaondoka duniani, anatuhusia tuwe ni wenye kushikamana na ibada adhima, ibada ya sala, ibada ambayo kwamba maal asafi shadid, majumba mangapi ya Waislamu leo hii hawasimamishi swala. Maal asafi shadid, utakuta baba anaswali ndani ya nyumba, mama haswali. Utakuta baba anaswali, mama anaswali, watoto hawaswali. Hii ndiyo hali ya majumba ya Waislamu leo hii, kwa wasia wa mwisho wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan, macho ni yenye kutokwa na machozi na nyoyo ni zenye kuhuzunika ukitizama hali ya umma na wasia wa mwisho alotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Ipo haja Waislamu turejee nyuma, ipo haja Waislamu tuanze kuzungumza upya tena na nafsi zetu. Ipo haja Waislamu turejelee wasia wa mwisho wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Ibada ya swala haina maskhara, ibada ya swala haina mchezo. Ibada zote zilifaradhishwa duniani isipokuwa ibada ya swala. Ikiwa ni ibada ya saumu, Jibril alishuka na aya mpaka duniani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni amri ya haji, Jibril alishuka na amri ya haji kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni zaka, ikiwa ni jihad, ibada zote Jibril aliteremka na aya, Jibril aliteremka na amri duniani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ibada ya swala, Mtume alifunga safari, safari inayojulikana kama al-Isra wal-Mi'raj. Al-Isra ni kutoka
Makka mpaka Baitul Maqdis, na Mi'raj ni kutoka Baitul Maqdis mpaka mbele ya Allah. Jibril alayhi salam alimjia mtume wetu sallallahu alaihi wasallama akamweleza, Mwenyezi Mungu anakuhitajia, Mwenyezi Mungu anakutaka, tufunge safari twende mpaka mbele ya Allah. Mtume akafunga safari. Mwenyezi Mungu anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Hii safari ya miujiza, Mtume akaenda mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu. Zawadi alokabidhiwa yeye na umma wake, zawadi alopatiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na umma wake, alikabidhiwa ibada ya sala, wala haikufaradhishwa duniani sala, ilifaradhishwa mbinguni, wala Jibril hakushuka na aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa ibada ya sala na Mola wake subhanahu wa ta'ala, na hii ni utukufu wa ibada ya sala.
Mtu anaposimama katika swala, basi ajue amesimama mbele ya muumba wa mbingu na ardhi. Usiswali kama ada, swali kama ibada. Umesimama mbele ya Allah, na ndio maana Mtume akasema aqrabu ma yakunu al-abdu ila Allah wa huwa sajid, sehemu mtu yuko karibu sana na Mola wake ni wakati ameweka kipaji chake cha uso juu ya mgongo wa ardhi. Ni wakati unasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Wakati huo uko karibu sana na Allah. Swala ni mawasiliano baina ya vile vile katika ujira, ikabakia 50 vile vile katika malipo. Hii ibada ya swala. Isitoshe, swala, ndugu zangu katika imani, kwa umri wako ambao
Ishi juu ya mgongo wa ardhi miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 50, miaka 60 na kuendelea, matendo yote ambayo kwamba utayafanya juu ya mgongo wa ardhi, ibada zote ambazo kwamba utazifanya kwa umri wako, anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallama, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjah wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi, amali ya kwanza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataifanyia hisabu, matendo ya kwanza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataikagua, amali ya kwanza Mwenyezi Mungu ataimulika tochi ikaguliwe, basi ni ibada ya swala. Kuanzia wakati ulipobale, wakati ambao kwamba sheria inakukalifisha mpaka pumzi yako ya mwisho. Iangalieni swala yake ya kwanza siku alobaleghe, ikiwa ni adhuhuri, iangalieni adhuhuri yake ya siku ya kwanza alipobaleghe. Iangalieni alasiri yake siku ya kwanza alipobaleghe. Iangalieni magharibi, iangalieni isha, iangalieni siku yake ya pili alipobaleghe, iangalieni siku ya tatu, ya nne, ya tano, sita, saba, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, miaka aliishi duniani ambayo kwamba alitakiwa alisujudie. Hebu itizameni ibada yake ya swala iko vipi? Mtume anasema ikitengea swala, basi amali zingine zitatengea, na swala ikiharibika usitarajie kufaulu katika ibada zingine. Ibada ya kwanza ambayo kwamba itakaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhana, ahibati fillah, itakuwa ni ibada ya swala. Na katika hizi nguzo tano za Uislamu, tizama nafasi ya swala, namna swala ina sifa ya kipekee mbali na shahada, kisha swala, kisha zaka. Zaka si kwa kila mtu, ni kwa mwenye uwezo. Kama huna uwezo, sheria imekusamehe. Na huyu mwenye uwezo anatakiwa atoe zaka kwa mwaka mara moja, mara moja. Tukija katika nguzo nyingine ya saum Ramadhani, saum Ramadhani unatakiwa ufunge kwa mwaka mara moja, mara moja. Na iwapo Ramadhani itampata mtu ni mgonjwa ama ni msafiri, anaambiwa kula, utalipa siku nyingine. Ibada ya saumu.
Tukija katika nguzo ya haji, ni kwa mwenye uwezo. Mwenye hana uwezo sheria imemsamehe, na huyu mwenye uwezo anatakiwa ahiji kwa umri wake mara moja. Hija ya lazima kwa mwenye uwezo kwa umri wake mara moja, ashamaliza faradhi ya haji. Tumeiona zaka si kwa kila mtu, kwa mwenye uwezo kwa mwaka mara moja. Saum Ramadhan tunafunga kwa mwaka mara moja. Tukija ibada ya haji ni kwa mwenye uwezo kwa umri mara moja. Lakini nguzo ya pili, nguzo ya swala, haina kwa mwenye uwezo, wala si kwa mwaka mara moja, wala kwa umri mara moja. Ibada ya swala lazima uswali ewe ulobale, haina udhuru. Huwezi kuswali kusimama, swali umeketi. Huwezi kuswali umeketi, swali umelala, wala haina udhuru. Udhuru ni mbili, ama kwa wanawake ni tatu: ima nimepitikiwa, ama usingizi umenichukua. Ukigutuka swali ndio wakati wake, na ikiwa umepitikiwa umesahau, unapokumbuka ni wakati wake, iswali mara moja. Ama mwanamke akiwa katika siku zake, ima katika damu ya hedhi ama wakati wa nifasi, ashajifungua. Mbali na hapo hakuna. Kanat ala almu'minina kitaban mawquta, Mwenyezi Mungu amewawekea swala kwa waumini wakati maalum. Swala ina wakati wake, kuna awwalul waqt na kuna akhirul waqt, mwanzo wa wakati na mwisho wa wakati. Mwenyezi Mungu anataka uswali ndani ya wakati, wala si kama sawa. Man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa ama ni msafiri ale kisha atalipa. Swala haina udhuru, na lau swala ingepatikana udhuru, basi udhuru wake ingekuwa katika jihad. Lakini Mwenyezi Mungu aliwafunza waumini ndani ya Qur'an wawe ni wenye kuswali swala inayojulikana kama salatul khawf, si salatul amn, la, salatul khawf, swala ya hofu. Wakati wote adui atakuja, wakati wote adui atavamia. Chungeni wakati usimalizike. Alasiri, chunga jua isizame ikaingia magharibi na hamjaswali alasiri. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mwenyezi Mungu akatufunza swala ya jihad. Hawa wakiswali wako mbele, hawa wako nyuma, hawa wakisujudu, hawa wamesimama na silaha wanawachunga wenzao. Wakisimama hawa hawarejee mbele, waendelee swala mpaka wamalize swala yao. Ikiwa Mwenyezi Mungu hakutoa udhuru katika jihad, watu waswali swala ya hofu. Je, utamjibu nini ewe ambaye kwamba unapitwa na swala katika amani? Je, utamjibu nini Allah wewe ambaye kwamba unapitwa na swala wakati wa amani? Na Mwenyezi Mungu alifunza watu waswali wakati ambao kwamba adui anaweza vamia wakati wowote. Ndio maana ndugu Waislamu, wasia wa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatuambia, muru auladakum bisalati idha balaghu sab'a wadribuhum alaiha idha balaghu ashra, au kama qala, waamrisheni watoto wenu ibada ya swala wakiwa na umri wa miaka 7, na wachapeni kwa ajili ya swala wanapofikisha umri wa miaka 10.
Mtume ametutaka mtoto anapofikisha miaka 7 aanze kufunzwa ahkam za swala, ajue arkanu swala, ajue wajibatu swala, ajue sunanu swala, ajue mubtilatu swala. Hii katika swala, hii ni nguzo, hii ni katika wajibat, hii ni katika sunna. Hii ukiwacha hukumu yake ni ipi? Hii inabatilisha sala. Muru auladakum bisalah idha balaghu sab'a. Umri wao haukupita bure bure, walitumikia umri wao kwa ajili ya dini ya Allah, wakataka kujua dini ya Allah na wakaiweka katika vitabu ili watakaokuja wapate sahali ya kuifahamu dini ya Allah. Wanazuoni wakubwa walitofautiana, huyu mtu anajulikana kama tariku salah, je, ni Muislamu si Muislamu? Wanazuoni walitofautiana, kuna baadhi wanasema ni Muislamu, baadhi la, si Muislamu, ni Muislamu si Muislamu, ni Muislamu si Muislamu. Baadhi wanasema akifa hatufai kumkosha wala kumkafini wala kumswalia wala kumzika katika maziara ya Waislamu, maziara ambayo kwamba tukiingia tunasema assalamu alaikum ya ahla diyar min almu'minina walmuslimin antum min almustaqdimin wa nahnu min almustaakhirin wa nahnu wa bikum lahiquna insha Allah. Baadhi wanazuoni wanasema huyo hafai kuzikwa maziarani, akifa tuchimbe shimo tumweke, ili kesho kesho kutwa asianze kututolea harufu. Kuna wanazuoni walifikiria hapa, wakasema huyu ni mtu amebeba kibri na Allah, anatembea juu ya mgongo wa ardhi ya Allah. Mwenyezi Mungu amempa pumzi, anapumua pumzi ya Allah. Mwenyezi Mungu amempa afya ya Allah. Hizi neema zote za Allah, hawezi iweka kipaji chake cha uso akamweleza Allah subhana rabbiyal a'la. Kuna baadhi ya wanazuoni walifikiria hapo, wakivutana wakizozana, ni Muislamu si Muislamu, ni Muislamu si Muislamu. Ndugu yangu Muislamu, huoni hatari ya kucheza mahala kama hapo? Huoni hatari ya kuketi mahala ambapo kwamba wanazuoni wametofautiana hukumu yako? Je, ni Muislamu si Muislamu? Wanazuoni hawakutofautiana yule ambaye kwamba Ramadhani imeingia na hajafunga Ramadhani, la, walitofautiana kwa ajili ya huyu tariku sala. Hawakutofautiana kwa tajiri asiyotoa zaka, la, walitofautiana kwa ajili ya huyu tariku sala. Hawakutofautiana kwa mwenye uwezo wa kwenda kuhiji na asiende, la, walitofautiana kwa huyu tariku sala. Ni hatari ndugu Waislamu kucheza na swala, ibada adhima. Mwenyezi Mungu anatuchorea taswira ya watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Mwenyezi Mungu anasema fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Fi jannatin yatasaalun, watu wa peponi watakuwa katika neema za peponi. Kuna maswali wataanza kuulizana kuhusu watu wa motoni, wasipate jawabu. Mwenyezi Mungu atawaondoshea pazia. Ma salakakum fi saqar, Kipi kimekupelekeni mkaingia katika moto wa Saqar? Watajibu, watasema jawabu la kwanza kabisa, qalu lam naku minal musallina, hatukuwa miongoni mwa watu wenye kuswali, hatukuwa miongoni mwa watu wenye kusimamisha ibada ya sala. Wataikumbuka ibada ya swala. Ahibati fillah, swala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake, na yote ambaye kwamba anataka nuru kwa maisha yake, yote ambaye kwamba anataka baraka kwa umri wake, yote ambaye kwamba anataka afungukiwe dunia yake, ashikamane na ibada ya swala. Na yote ambaye kwamba anataka kukosa nuru ya umri, akose baraka kwa umri wake.